Wanakuwa wameweza kupata wahisiwa au mgonjwa wa korona. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tuligawana katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma na kuweza kuweka checklist yetu ambayo ilikuwa inatuongoza sasa kuweza kuangalia namna gani wenzetu wameweza kujiandaa. Lakini sambamba na hilo tulikuwa tunatoa pia ushauri na maelekezo kwa wenzetu ni nini ambacho wanaweza kuboresha zaidi pindi wanapoweza kupata mshukiwa au mgonjwa wa korona. Yeah.
Vipi hawa madaktari mapokeo yao katika kuwahudumia wagonjwa uko yakoje? Maanake wengine wanaweza kukuta tayari wameshapata ule mshtuko, naye anaogopa pengine nitaambukizwa. Utayari wao katika kuwahudumia wagonjwa wetu ukoje?
Kwa sasa utayari upo na ni kwamba tayari watu wamejidhatiti, na kikubwa ni kwamba tumeimarisha mawasiliano kwa maana ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya pamoja na watoa huduma katika ngazi ya vituo vya afya msingi. Pale ambapo wanakuwa na uhitaji wa kitaalamu, ushauri, vifaa tiba, basi inakuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kuwasiliana nao ili waweze kupata aidha taarifa sahihi kwa wakati.
Kuna kipindi niliwahi kufanya ziara na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kule mipakani. Daktari Zainabu Chaula alikuwa anapita katika mipaka yetu kuangalia utayari wa mipaka yetu katika kuwahudumia ama kupokea wagonjwa, lakini pia alivuka mpaka kuangalia utayari wa jirani zetu, kwa sababu sisi wote tunasema ni ndugu, East Africa yote ni ya kwetu. Alikuwa anatazama vile, akawa anaangalia ule utayari. Na maeneo mengine alikuwa anasema kwamba serikali inafanya jitihada kuhakikisha kwamba vifaa vinapelekwa. Sasa katika hii timu ya TAMISEMI au ya kitaifa tuseme, na ninyi TAMISEMI mpo humo humo, vifaa tiba hivyo vifaa vya kuhudumia mgonjwa anayeshukiwa, vifaa vya kucheki joto la mwili, tunavyo vya kutosha?
Ndiyo, tumevipeleka kwa awamu na tunaendelea kukusanya vifaa katika maeneo mbalimbali. Na hii inatokana kwamba pamoja na kwamba tunapokea vifaa kutoka kwenye timu ya kitaifa ambayo inaratibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wizara ya Afya, pia tumezielekeza timu zetu za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kutumia vyanzo mbalimbali walivyonavyo waweze kuhakikisha kwamba wanaweza kupata baadhi ya vifaa vya nyongeza. Lakini tumeweza kutoa vifaa kwa awamu mbili katika mikoa na halmashauri, na bado tunaendelea kukusanya rasilimali mbalimbali ili tuweze kuongeza vifaa hivi.
Sawa sawa. Hiyo tumejaribu kuangalia hii vita ambayo vita hii sasa ni yetu sote, kila mtu ni askari kupigana na hii vita kwa kuendelea kufuata maelekezo ya viongozi wakuu, lakini kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya jinsi ya kujikinga. Baadaye nitakupa nafasi basi ili uweze kutuambia ujumbe wa TAMISEMI ni upi katika vita hii. Na sasa hebu tuingie katika masuala yetu. Nataka kujua, unajua watu wanaposikia kwamba TAMISEMI na masuala ya afya, huku tuna Wizara ya Afya, kuna baadhi ya watu wanakuwa hawafahamu majukumu ya TAMISEMI ni yapi na ya Wizara ya Afya ni yapi. Hebu tupe tofauti.
Kwanza kikubwa ni kwamba hili swali limekuwa likiulizwa kwa muda mrefu. TAMISEMI imekuwepo muda mrefu sana, lakini idara ya afya, ustawi na jamii na lishe TAMISEMI ilianzishwa Februari mwaka 2015. Lakini jukumu lake kubwa ni kutekeleza shughuli za sekta ya afya. Kwa hiyo kwa maana ya Wizara ya Afya na TAMISEMI jukumu lao pamoja ni kutekeleza sekta ya afya. Lakini kuna majukumu mahususi sasa. Wizara ya Afya jukumu lake ni kutafuta rasilimali zote ambazo zinahusiana na masuala ya afya. Na pia jukumu lake lingine ni uandaaji wa sera, mikakati pamoja na miongozo.
Kutafuta rasilimali kama zipi?
Okay. Rasilimali ambazo Wizara ya Afya inatafuta, kuna rasilimali fedha, kuna rasilimali watu ambao hao sasa watafanya kazi kuanzia hospitali yetu ya taifa mpaka kwenye vituo vya afya vinavyotoa huduma ngazi ya msingi. Na Ofisi ya Rais sasa TAMISEMI jukumu lake ni kufanya tafsiri ya zile sera na kuhakikisha inazitekeleza kwenye ngazi za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo hapo huo ndio mgawanyo wa majukumu baina ya Wizara ya Afya na TAMISEMI. Kwa hiyo Wizara ya Afya jukumu kubwa utafutaji wa rasilimali mbalimbali, lakini pia uandaji wa sera, mikakati na miongozo mbalimbali. Kwa mfano, kwa hivi sasa ambapo tunakabiliana na janga hili la corona, Miongozo mbalimbali, sera mbalimbali zitatokana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wakati utekelezaji sasa ikiwa kwenye ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa, hilo ni jukumu la msingi la Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kuna wakati ni mwaka jana kama sikosei, mwaka jana mwaka juzi, Rais alifanya maamuzi akaamua kuondoa hospitali za mikoa kuzipeleka wizarani, katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ninyi TAMISEMI mlihisi mmepungukiwa na majukumu ama mnahisi kushusha pumzi kwamba mzigo umepungua? Mlijisikiaje baada ya Rais kufanya maamuzi yale?
Basi tulipokea vizuri sana, kwa maana kwamba kwenye swala zima la utoaji wa huduma za afya linahitaji mwendelezo, yaani kwa maana ya rufaa nzima kuanzia ngazi ya jamii mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo maamuzi haya tuliyapokea kwa maana kwamba yanaimarisha mfumo wa rufaa kuanzia ngazi ya jamii mpaka ngazi ya taifa.
Sasa hivi tuko kwenye, kuna baadhi ya hospitali za wilaya ziko kwenye umaliziaji ujenzi, vituo vya afya, na tumekuwa na mafuriko mengi sana ya vituo vya afya, haijapata kutokea tangu tupate uhuru. Tumekuwa na hospitali nyingi za mikoa, sasa hivi tuna hospitali za rufaa, tuna hospitali za rufaa za kanda. Vipi ujenzi wake unaendeleaje, zile ambazo sasa ninyi TAMISEMI mnasimamia?
Sisi tunashukuru sana. Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa maana kwamba amekuwa ndio champion wetu kwenye swala la sekta ya afya tokea tupate uhuru. Kwa mfano mpaka tunapata mpaka leo hii hospitali za zilizokuwa zinamilikiwa na serikali ilikuwa ni 77 tu. Lakini ndani ya miaka 4 tumeweza kujenga hospitali 98 ambazo zinaendelea kujengwa mpaka hivi sasa. Na hivyo kuzifanya hospitali jumla yake kuwa 175. Kwa hiyo tunakuwa tumebakiwa na halmashauri 9 tu zisizokuwa na hospitali ambazo zimejengwa na serikali, ambazo na zenyewe kwa kipindi cha fedha kinachokuja kwa maana mwaka 2020-2021 tunatarajia pia kukamilisha hizo. Lakini kwenye upande wa vituo vya afya tulikuwa na vituo vya afya 535 tu. Hivi sasa tumejenga vituo vya afya vipatavyo 433 ndani ya kipindi cha miaka 4, na hivyo kutufanya tuwe na vituo vya afya jumla 968. Zahanati na zenyewe ndani ya kipindi hiki cha miaka 4 kwa kushirikiana na wananchi, na hapa lazima niwashukuru sana wananchi, wamekuwa mstari wa mbele kujitokeza kwa maana ya kutoa rasilimali nguvu pamoja na rasilimali mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunaweza kukamilisha ujenzi wa vituo katika maeneo mbalimbali. Zahanati zenyewe tumeweza kujenga zahanati 368 ndani ya kipindi cha miaka 4. Kwa hiyo niweze kusema kwamba ndani ya miaka hii tumeweza kuwa na mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya afya, na tunatarajia kwamba kwa utaratibu huu basi wananchi watafurahia na pia kuondoa ada mbalimbali ikiwemo usafiri umbali mrefu wa kuweza kuzifikia huduma zetu za afya. Yeah.
Mtazamaji, zamani na utakuwa ni shahidi, hata bungeni wakati bajeti zinapitishwa utakuta mbunge analalamikia kituo cha afya au zahanati ama hata hospitali ya wilaya hata ya mkoa, na fungu kubwa lilikuwa linatengwa na serikali mwaka hadi mwaka, mwaka wa fedha kwa mfano, mwaka wa fedha tuseme 2019-20 fedha inakuwa imetengwa. Lakini mwaka 2020-2021 utasikia tena fedha inaombwa tena kwa ajili ya kile kituo cha afya ama hospitali ya wilaya ya mkoa, vyovyote vile. Mwaka hadi mwaka, ndani ya miaka 5 utasikia kwa mfano sisi ambao tulikuwa tunatangaza pale bungeni, unaweza yani unalala hivi, unaweza ukahisi ni maswali gani yatatokea leo, na mwakani swali hilo hilo litatokea, mwaka unaofuata swali hilo hilo tena litatokea. Nini siri ya mafanikio kujenga kwa muda mfupi vituo vya afya, lakini ukilinganisha na wakati ule? Kwa nini kituo cha afya kilikuwa kinajengwa zaidi ya miaka 3 hakikamiliki, lakini siku hizi yani ndani ya mwaka mmoja kituo kimeshasimama? Tena sio kituo tu, kituo na majengo mengine. Utakuta jengo la mama na mtoto, sijui jengo la huduma za nje, utakuta jengo la chumba cha maiti, sijui majengo mengi tu. Nini siri ya mafanikio haya?
Nashukuru sana, ni swali zuri.
Au fungu limeongezeka?
Hapana, kikubwa kilichoimarishwa zaidi ni usimamizi. Usimamizi na usimamizi unaoshirikisha jamii. Kwanza uwepo wa idara ya afya Ustawi wa Jamii na Lishe ndani ya Ofisi ya Rais TAMISEMI imesaidia sana katika kuratibu shughuli hizi, na pia ushiriki wa waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa halmashauri. Lakini ukiachia hivyo, kuliundwa kamati mbalimbali ambazo zinatokana na jamii. Kwa hiyo kulikuwepo na kamati ya mapokezi, kwa mfano vifaa, rasilimali mbalimbali ambazo tunapeleka katika eneo ambalo tunalojenga kituo cha kutolea huduma za afya. Kulikuwepo na kamati za manunuzi, lakini pia na kamati za usimamizi. Zote hizi zinahusisha watendaji wa serikali pamoja na wananchi. Kwa hiyo kukawa na uwazi mkubwa, lakini na ownership ya wananchi kawa ni kubwa. Lakini wananchi pia katika maeneo yote nchini wamejitolea rasilimali mbalimbali. Kuna maeneo wamepeleka mawe, kuna maeneo walipeleka michanga. Kwa hiyo hilo lilisaidia sana. Lakini lingine ni kwamba tuliondoka katika utaratibu ule wa kupeleka fedha kidogo kidogo kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya gharama ya mradi. Kwa mfano tulipeleka kiasi cha shilingi milioni 400 na maeneo mengine milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Na kwa utaratibu tuliotumia unaitwa force account, ambapo wewe wenyewe unakutaka uweze kununua vifaa vya ujenzi, lakini pia kutafuta mafundi katika maeneo husika. Sasa hii yote ilisaidia sana katika kuondoa gharama. Lakini ukiachia hiyo, na umesema kwamba ulikuwa umeambatana na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Zainab Chaula, na viongozi wengine, kwa mfano Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Dorothy Gwajima, tumekuwa tukienda kufanya ziara za usimamizi katika maeneo hayo mara kwa mara. Lakini ukiachia sisi katika ngazi ya kitaifa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wao pia wamekuwa wakienda kufanya usimamizi shirikishi. Kwa hiyo kuna mnyororo wa uwajibikaji kuanzia kwenye ngazi ya jamii mpaka ngazi ya taifa. Na hiyo ndio sababu kubwa kwa nini sasa tunakuwa tunafanikiwa kwa kiasi hicho kikubwa. Ndio.
Vipi ushiriki wa wananchi? Mlikuwa mnawashirikishaje wananchi kujua kwamba hiki tunachokitengeneza ni chao na sio cha serikali?
Mwitikio wa wananchi kwanza ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini pale ambapo fedha zinakuwa zimepelekwa katika kijiji fulani, ni kwamba serikali ya kijiji inajulishwa, kata husika inajulishwa, kwamba bwana kuna fedha kwa ajili ya hivi. Kwa hiyo kunakuwa na uundwaji wa kamati katika ngazi ile. Na pia halmashauri inakuwa inashirikiana na wananchi katika kila hatua ya ujenzi. Na hii imesaidia sana wananchi kuwa sehemu ya utekelezaji wa hii miradi.
Naambia tuna dakika chache sana za kumaliza, tufunge kipindi kutoka huku Dodoma. Kuna mfumo wa ufuatiliaji utendaji wa wafanyakazi au watendaji wa sekta hiyo ya afya. Sasa sijui ni iko huo mfumo ni wa TAMISEMI mmeanzisha ama ni Wizara ya Afya? Unaitwa GoTHOMIS. Ni utatudadavulia kidogo huo mfumo umefanya yani mafanikio yake ni yapi? Umefanya kazi kwa kiasi gani mpaka mkaona huu unaridhisha sasa hivi?
Nashukuru sana. Mfumo wa GoTHOMIS ule upo pale kwa ajili ya kuimarisha utendaji na utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Na huu mfumo uliandaliwa kwa pamoja kati ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na mfumo huu umesaidia sana kurahisisha utendaji kazi kwa watumishi waliopo kwenye ngazi zile za vituo vya kutolea huduma, hususan katika ngazi ya msingi, ambapo pia umesaidia katika swala zima la kuongeza mapato, kwa maana ya kwamba ile imeondoa mianya mbalimbali ambayo mtu angeweza labda kufanya udokozi wa fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyote inakuwa vinaonekana ndani ya mfumo kiasi gani kimekusanywa na kimekusanywa katika idara gani kwa siku hiyo, na hivyo kuweza kujua kwamba mapato ya kituo husika ni kiasi gani kwa siku au kwa mwezi au kwa mwaka.
Vizuri sana. Muda wetu umekuwa ni mfupi sana. Nadhani wakati mwingine tutakuita hapa tuje tuendelee kuzungumzia masuala ya TAMISEMI, kwa sababu tunajua TAMISEMI ndio moyo wa nchi. Yaani asilimia sijui zaidi ya 75 pengine ninyi ndio mnachukua bajeti yetu katika bajeti kuu ya serikali. Sasa tunamalizia mwaka wa fedha wa 2019 2020 Juni 30. TAMISEMI mnakuja na kitu gani kuanzia hapo mwaka wa fedha tunapomaliza, tunapoanza mwaka wa fedha mwingine katika utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais?
Kwanza Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye upande wa sekta ya afya ni kwamba sisi tumetenga kiasi na bajeti yetu tunashukuru Mungu iliweza kupitishwa wiki iliyopita kiasi cha shilingi bilioni 120 Hii itatumika kujenga zahanati nchi nzima 555. Kila halmashauri itajengewa zahanati zipatazo 3. Na hii tunaamini kwamba itaondoa kero mbalimbali za wananchi za kutembea umbali mrefu, kwa sababu zahanati zinazoweza kujengwa ni zahanati za kisasa na zahanati ambazo kwa kweli zitakuwa zinakidhi mahitaji, kama tulivyojenga vituo vya afya ambavyo kwa sasa vinaweza kutoa huduma za ultrasound, kutoa huduma za x-ray na huduma nyingine ambazo ni za muhimu. Lakini sambamba na hilo pia fedha hizo zitatumika katika ujenzi na ukamilishaji wa maboma. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya hospitali nyingine ambazo ni hospitali kongwe ambazo na zenyewe zimekuwa zikiomba kwamba zifanyiwe ukarabati. Kwa hiyo fedha hiyo itatumika hapo, na ununuzi wa vifaa na vifaa tiba. Kwa mfano, kwa miaka 4 hii tumetumia kiasi cha shilingi bilioni 69 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na vituo vya kutolea huduma. Kwa mwaka unaofuata pia tumetenga fedha kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini jumla mradi yote hii ambayo nimeisema kwa kipindi cha miaka 4 imetumia kiasi cha shilingi bilioni 352 katika ujenzi wa vituo vyetu vya kutolea huduma 913.
Asante sana Dr. Ntuli Kapologwe kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ukisimamia huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe. Hatujazungumzia lishe, najua ni mawanda mapana, tutapata muda tena wa kuja kuzungumzia, maanake tunaambiwa pia tuna udumavu katika mikoa yetu, na kuna wakati mlitengeneza mikataba na wakuu wa mikoa. Utakuja kutueleza wakati mwingine kwamba mmefikia wapi na hali ya udumavu imeshuka ama imepanda. Na sasa kwa sababu TAMISEMI ndio mko vijijini, maeneo mbalimbali mmeyashikilia, hebu zungumza na wananchi walioko chini ya TAMISEMI, lakini na wananchi kwa ujumla juu ya kuendelea kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa korona wakati tunafunga kipindi chetu.
Asante sana. Ugonjwa wa korona upo, na ugonjwa uzuri ni kwamba ugonjwa huu pia una njia nyingi za kuweza kujikinga. Kwa hiyo niombe tu wananchi na Watanzania wenzangu, kwanza kuwapa pole wale ambao tayari wamepata maambukizi, lakini kuwapa pole pia ambao wameondokewa na ndugu zao.
Mungu azilaze mahali pema roho zao.
Mungu azilaze. Ni kwamba tujitahidi kuchukua tahadhari mbalimbali, kuepukana na mikusanyiko, tujitahidi kunawa mikono kwa maji yanayotiririka, tujitahidi kuvaa barakoa katika maeneo ambayo yana mkusanyiko mkubwa. Lakini kubwa zaidi ambayo nilisisitiza ni kwamba ni muhimu sana kutumia njia ambayo ipo ndani ya uwezo. Kwa maana kwamba maji na sabuni ndio njia ambayo inapatikana kirahisi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye ana uwezo anaweza kwenda kwenye vitakasa mikono, na ambaye ana uwezo anaweza kwenda kwenye zile barakoa za dukani, lakini mtu anaweza kutengeneza barakoa kwa kutumia vitambaa. Lakini ambacho anatakiwa kukumbuke, kila ambapo atakuwa ameitumia kwa siku hiyo inatakiwa ioshwe kwa maji safi na sabuni na kuweza kupigwa pasi na kutumia kwa siku nyingine. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tushirikiane, kwa sababu ukijikinga wewe umekinga familia nzima pamoja na kukinga na taifa lako kwa ujumla wake.
Asante sana Dkt. Ntuli Kapologwe, mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tulikuwa tukiipita katika kuangalia ni namna gani Ofisi ya Rais inashughulika na masuala ya afya ya jamii, hususan katika miundombinu au uboreshaji wa miundombinu ya hospitali, vituo vya afya na zahanati. Mimi ni Victoria Patrick na kushukuru kwa kuwa nasi. Msimamizi wa matangazo haya ni Asheri Thomas, mpiga picha ni Shabani Kwaka, na aliyekuwa anachanganya picha hizi ni Mbijima Mzungu. Nikushukuru kwa kuwa nasi, basi nikutakie kila laheri, endelea kuitazama TBC kwani ndio penye ukweli na uhakika. Kwa heri.